Kuongea hayo ambayo anayaongea. Ni mzoefu sana wa soka la Tanzania, Afrika, hata barani Ulaya huko, lakini dabi zinaamuliwa na ubora wa kikosi.
Mara nyingi dabi inaamuliwa na ubora wa kikosi, ingawa ni kwa asilimia, zipo asilimia nyingine wakati fulani kikosi bora kinaweza kisipate matokeo, lakini ukiangalia dabi nyingi zilizo matokeo yake, kikosi kilichokuwa bora mara nyingi kimeshinda. Na bahati nzuri this match hakuna sare.
Lazima mtu afungwe hapo.
Hii ni hakuna sare, kwa hiyo lazima mmoja afungwe. Mimi sisemi hivi tu kwa sababu ya tambo, na wala sisemi kwamba tunawadharau Yanga, wala sisemi kwamba Yanga wana kikosi dhaifu sana. Kweli sisi tuna kikosi bora kuliko wao, lakini pia kwa sababu ya hiyo neno yenyewe ya dabi, na kwa sababu Yanga wana ile unajua katika hali ya kawaida hapa katikati umeona mgogoro wao labda na baadhi ya wachezaji wao, kwa mfano Morrison, kwa mfano hatuna uhakika, lakini tunawaona tunawasikia mitandaoni kuhusu Shishimbi, lakini hata yule mchezaji
Yes. Wewe Shishimbi umesikia nini?
si mitandaoni tunasikia sijui kagoma mkataba mpya sijui na yule mchezaji Mzanzibari nani yule
Kusaini mkataba mpya.
Mohamed.
Isabaka.
Ibanka juzi ndo kaitwa tena. Manake unaona hiyo ni dalili ya ni zile alama za timu ndogo. Yaani huwezi timu ambayo iko well organized inafanya vitu kama hivyo, club kubwa kama Yanga. Kwa hiyo yenyewe imejishusha. Kwa hiyo ukitaka kwenda mbali, watakachofanya ni boost morali ya wachezaji, lakini haiwezi kuwa juu. Umeona kwa mfano Morrison ni mchezaji mzuri sana. Angalia jinsi alivyofunga goli na Kagera.
Yeah.
Ushangiliaji wake tu unakwambia kuna something wrong.
Kuna swali.
Yaani unaona tu namna alivyoshangilia.
Ndio.
Yule kwa hiyo alikuwa tena umtengenezee sasa uanze kukaa naye chini. Timu kubwa haiwezi kujengwa katika hali hiyo.
Lakini Manara, nyinyi pia mmekuwa mkihusishwa pengine kwenye hili swala la Morrison.
Hata kidogo, hata kidogo.
Japo si mara ya kwanza leo tunalizungumza kwako.
Nasema hivi Morrison na wala hana, hatuna mpango naye wala hii ni uoga tu. Unajua kila mchezaji mzuri na kila mchezaji mkubwa angetamani kucheza Simba brother. Kweli nakwambia sisi tumejitahidi sana kuweka mazingira rafiki kwa wachezaji. Angalia camp yetu. Angalia sisi tunakaa first class apartment Dar es Salaam. Mpaka mageneral wa kijeshi kutoka nchi tofauti tofauti wanakaa pale. Ndipo wanapokaa wachezaji wa Simba. Angalia namna timu yetu ilivyo, mishahara, namna ilivyo kwenye social media, namna wachezaji wetu walivyo. Kwa hiyo mchezaji yoyote leo anayecheza Tanzania au aliyepo anayejua ligi ya Tanzania anatamani kucheza Simba.
Okay,
Lakini kwa Morrison hapana, hatujazungumza naye, hatumuhitaji.
ndio.
Lakini yeye kama binadamu, kama mkataba wake unaisha labda sijui.
Ndio.
Allahu a'lam.
Ndio.
Allahu a'lam.
Na hili swala la Morrison bila shaka lipo katika kamati ya sheria na adha ya wachezaji.
Ndio.
Ndio maana nasema Allahu a'lam, Mungu ndo anajua yajayo.
Kwa nini swali langu la kwanza nimemuuliza Manara kwamba dabi inaamuliwa na ubora wa kikosi ama vipi?
Yes.
Atanikumbusha katika misimu mitatu mfululizo, misimu iliyopita Yanga chini ya Manji, Simba walikuwa hali tete, lakini wakienda uwanjani Simba wanapata matokeo katika kumbukumbu zangu.
Yes, you're right. Ndio nasemaje, lakini ngoja nikwambie, tulipata matokeo tuliwafunga mechi moja goli la Okwi, kama unakumbuka.
Ndio. Ndio.
Kuna mechi walishatangulia goli tatu, tukawaingiza watoto kina Galas, kina Ndemla, tukaenda tukasawazisha ikawa 3-3.
Ndio.
Huwa inatokea, lakini sio mara nyingi. Ukiangalia katika kipindi hicho wao wametufunga mara mbili mbili nyumbani na ugenini.
Nyumbani na ugenini.
Sababu walikuwa na kikosi bora, ukiacha mambo mengine, lakini walikuwa na kikosi bora. Mimi siku moja niliwahi kuambia wenzangu Simba pale, sawa, tunaweza tukalalamika baadhi ya mapungufu ya marefarii na nini, lakini ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja, wakati ule wenzetu walikuwa na timu. Wa Kevin yuko katika kiwango chake kabisa. Busu, una Haji Mwinyingwale, una Juma Abdu, pale katikati una watu Kamusoko, hebu ile Kamusoko lilivyo.
Wakina Kamusoko, Haruna, Haruna, Donald Ngoma, Super.
Walikuwa kuna Haruna, kuna Ngoma, yani walikuwa na timu ambayo kwa hiyo walikuwa na timu ambayo ilikuwa na deserve kushinda.
Chirwa.
Bahati mbaya sana sisi Rahisi Waswahili kukubali ubora wa mwenzio.
Mpinzani.
Yaani ni sawa sawa sisi sasa hivi kwa mfano, yani hata Yanga kwa mfano tukiwafunga kiukweli tunastahili kushinda hiyo mechi, hakuna shaka. Kwa hiyo wakitufunga ni ile unajua kama ndio maana watu wasema sasa tunafungwaje? Ndio maana nasema hakuna excuse.
Ndio.
Unafungwaje? Yaani wewe una Chama. Hebu ngoja, hebu jamani, hivi mshamuona Chama? Mnamuelewa? Hebu jamani, swala la nabii jamani. Hivi Chama awe katika ubora wake anazuilika? Haya, nenda kwa ule Miquissone. Na kutajia watu watatu tu, nenda kwa Kahata. Yaani hao watatu wakiwa katika ubora wao wanazuiwaje na Yanga? Ipi? Ipi jamani, ipi? Sasa ndio nasema kama mpira fluke. Labda Mwenyezi Mungu unajua wakati mwingine huandika mambo yake pale anapotaka. Mwenyezi Mungu ndio uwezo wake. Aenda akafanya miujiza tukafungwa. Possibly kwa Mwenyezi Mungu hilo jambo ni sekunde, lakini hebu fikiri, acha hiyo nguvu ya uungu. Nature ya kibinadamu itake cause wanasema. Sisi na Yanga mchezaji mmoja mmoja, Chama, Kahata, Miquissone, na kutajia watu watatu wale katika ubora wao wanatuzuiaje wale?
Aje.
So ulize Azam tulipiga pasi 8,779,000
Aje. Kuna kipindi hapo wewe kusema kwamba Yanga mara nyingi katika dabi huwa wanaongeza ile spirit, intensity ya mchezo.
Yes.
Na hiyo inatoka labda kwa maelekezo kutoka kwa mwalimu, lakini pia viongozi labda wanakuwa wanawahimiza hataki kufungwa hii mechi. Simba quality ipo kwa mchezaji mmoja mmoja, hands up, unanyosha mikono juu.
Yeah.
Na ulikiri hata wewe kwamba ukiangalia tempo ambayo alikuwa anacheza Simba ilikuwa ya chini sana, which means naamini sasa hivi mwalimu labda atakuwa ameirekebisha, au nyie viongozi mmeongea na wachezaji wanatambua hilo kwamba kila kitu kipo rehani katika mechi ya tarehe 12.
Yaani sio tu wanatambua na tutaendelea kuwatambulisha hilo jambo. Yaani unajua brother, ngoja nikwambie. Hii mechi ukenda kiuhalisia, Simba na Yanga, Yanga anahitajia zaidi hii mechi kuliko Simba.
Yeah.
Kwa sababu yeye anahitaji kushinda ili akapate nafasi ya kucheza
Michuano ya kimataifa.
Yeah.
Sisi tayari tuna tiketi yetu mkononi. Lakini ukenda katika muktadha huo mwingine pia sisi tunahitaji nyingine, tunahitajia zaidi ushindi kwenye mechi kwa sababu tunataka tulipe kisasi cha kufungwa.
Kisasi, yes.
Umeona utamu na ugumu wa hiyo mechi. Kwa hiyo hizo vitu vyote hivyo, na wachezaji wetu bahati mbaya sana karibu wote ni watu wa social media. Hawa wanaona comments, wanaona athari ambayo washabiki wetu waliipata kutokea tarehe 8. Wanapata ile kibinadamu, yani imani ya kibinadamu ambayo wachezaji wetu, washabiki wetu waliipata. Watu wetu waliumia sana brother. Yaani unajua kufungwa sawa ni sehemu ya mchezo, lakini kufungwa katika ubora wa kikosi chetu, jinsi timu inavyowekwa vizuri kambini, mishahara itaumiza sana watu, washabiki, wachezaji wetu. Mimi nawaomba, najua mnanisikia na itarejewa kwenye YouTube na itarejewa kwenye mitandao ya WhatsApp.
Yaani hapa hata kama yuko chumbani anaangalia Wasafi TV.
Please, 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 please. No excuse for hii mechi. No excuse, no excuse, no excuse, no at all. Hatuwezi. Shekhe, tutaishije? Hebu ushajiuliza.
Hakuna samahani Manara, tumefungua line zetu, kuna maswali.
Fungwa, ngoja nikwambie. Mimi tukifungwa kesho, ile mechi imeisha bahati mbaya. Na it's okay, lakini nasemea. Nishawaambia juzi wote. Mimi ujue na tiketi ya mwaka mzima ya Emirates. Bahati mbaya Emirates hawaji Tanzania mpaka mwezi. Na kwenda kokote duniani. Kwa hiyo nitakachofanya nitanyata na gari yangu ndungu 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 ndungu.
Mkifungwa kesho kutwa.
Nitanyata, nitakuja kutokea nchi yote ambayo kama Rwanda kama wapi, nitarukia ndege yoyote hata kama nanipeleka Somalia nikakae. Nitakaje mimi? Yangu tufunge la
Hiyo ni ahadi ya mkuu wa habari na mawasiliano wa mabingwa wa soka Tanzania Simba Haji Sunday Manara kwamba wakipoteza katika mechi ya kesho kutwa basi yeye bana itabidi atoroke nchi.
Anatoroka nchi. Kaka, si hatari hiyo shekhe.
Kwenye laini kuna mtu hapa, mkae, hebu zungumza naye.
Yeah. Halo, halo, habari yako?
Mkai wa Simba.
Ya sawa dakta wa sawa dakta, natumai unamsikia afisa habari wa mabingwa wa nchi.
Namsikia vizuri kaka Haji Sunday Manara anaongea vizuri hapo, nimempata. Tatizo kaka Haji, wenzetu wanajipanga vipi? Maanake kikosi hicho kikiangalia kikosi kibovu, ukiangalia mbele kule kwa kina hicho akina stahili hata kutufunga. Tatizo ni nini? Na kwa nini watufunge hawa?
Swali lako ni hilo tu.
Ya.
Haya.
Kwa nini au Wazidi ndio jana wanaenda kwa babu wenzetu, na sisi kama wanaenda kwa babu na sisi twende. Hawana kikosi cha kutufunga sisi wa Yanga.
Mimi sipendi